Wananchi wenye maisha ya chini kuwa na maisha magumu kupita kawaida, uchumi kuwa mbaya.
The citizens with a low life will have a hard life more than normal. The economy being bad.
Maono hapa nimeandika maono yaliyonijia mara mbili, yes, kabla ya maono haya.
The vision that came to me twice.
Kwa wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo, taharuki, wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo, hali ya uchumi, mifumo ya nchi na makusanyo ya vipato vya nchi na makodi na nini vinaweza kusababisha wafanyabiashara tena kuibuka na hasira kubwa.
The citizens and small business people, the condition of the economy and the national system. The tax of the nation may cause the businessman to rise with great anger.
Na sasa hivi mifuko ya nchi itakosa fedha kwa sababu watu wengi wenye mamlaka walioko nafasi za juu, rushwa imetawala, uaminifu umekosa.
A lot of people with authority in great positions, they are very corrupt and they're not faithful.
Kwa hiyo wanaingia kwenye njia nyingi za kilaghai na kukosa uaminifu, kutokulipa mapato na kodi za nchi.
So they get into a lot of ways of corruption and not paying the tax of the nation.
Kwa hiyo nchi itakosa uchumi, fedha itakuwa ngumu kwenye mifumo ya nchi.
So there'll be hard financial status.
Kwa kuna miradi inahitaji fedha, kwa nchi itaingia kwenye madeni na mikopo na kadhalika kubwa, na miradi mingi ambayo inaendelea itakuwa iko chini ya utawala wa wageni, kwa sababu kama nchi haitakuwa na fedha, haina fedha.
There are projects that need money, so the nation will get into debts. And a lot of projects that are going on, it will be under the leadership of the guests, because if the nation won't have money.
Kwa miradi mingi itaongozwa na wageni.
So a lot of projects will be led by them.
Kwa hiyo itakuwa taifa linaloongozwa na taifa lingine katika miradi mingi ya kiserikali
It will be a nation led by other nations
ambayo itakiwa kuongozwa na nchi.
that is supposed to be led by the nation.
Miradi mingi, mashirika ya umma yatachukuliwa na wageni ili kuendelea kumaintain services za wananchi.
They will all be taken by the guests so as to continue to maintain the services of the citizens.
Wageni watachukua mashirika. Maono niliyaona mara mbili, niliona air crash, lakini ile air crash ilikuwa ni ina bendera ya Tanzania.
The message of what I was speaking of now. I saw an air crash. In the air crash, there was a flag of Tanzania.
Ni kama Air Tanzania inapata crash, kudondoka kwa ndege ya Air Tanzania.
It was like Air Tanzania getting into a crash, and it fell down.
Wakati nauliza
While I asked,
napata ufafanuzi, nikamwambia ni anguko la shirika, kupoteza nguvu na mwelekeo.
I got explanation.
Kwa pamoja na kunaweza kutokea air crash, lakini ni anguko la shirika la ndege la Air Tanzania,
It is the falling down of an organization. Though it was getting an air crash, but it is the falling down of the organization of Air Tanzania, losing the power and direction of that organization.
kupoteza nguvu na mwelekeo wa hilo shirika. Umekuja mbele ya prophet, mbele ya Mungu, Mungu lazima aseme. God is still speaking until today.
Mungu bado anaongea mpaka leo.
Amen. Anguko la shirika.
The falling down of an organization.
Kwa nasikia tu ombea, lakini
So you just here, pray for it.
ni neema ya Mungu itarescue shirika kuendelea cooperate kama shirika la taifa, lakini wageni wanaweza kulibeba na mashirika mengine yatakuwa competition, yataingiza ndege, yataingiza air flight na kadhalika.
But it's the grace of the Lord that it continues to operate as the organization of the nation. But the visitors may carry it, and other organizations will be competition, and they'll bring in the aircrafts.
Kwa hiyo shirika litakosa nguvu na ndege zake zitaanza kupata shida na nini, na mwisho wa siku shirika litakuwa very weak na linaweza likaruzi.
So the organization will lack strength, and its planes will start to get problems. At the end of the day, it will be very weak, and it may lose.
Hiyo ndio message, mwisho wa kunukuu.
That is the message.
Lakini pia inaweza ikatokea air crash. Kwa hiyo wanaosafiri wa viongozi na mnaosafiri na ndege hizi, endeleeni kuwa mnaomba kila mnapoingia kwenye ndege.
So those who are traveling with the airlines, continue to pray every time you get into the plane.
Haleluya.
Hallelujah.